Rabbil wassalatu wassalamu ala ashrafil nabiyina sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuweza kufika katika hafla hii ya haula ya Sheikh Abdulmuhsin Kitumba, Sheikh ambaye amefanya kazi ya dini kwa muda mrefu. Marehemu baba yangu anaambia sisi tunakuwa bado vijana vijana, shehe yuko ni shehe, anaambia shehe wao wameshiriki pamoja naye wao mashehe mpaka anafariki, amefariki kwa nini? Shehe nasema ni mtu ambaye ameanza kazi ya dini muda mrefu sana kwa historia. Kwa hiyo ni mmoja katika watu muhimu katika mji wetu. Kama tulivyosema, shehe lazima kuwe na historia ya mashehe wetu waliofanya kazi katika dini. Hii ni moja ya kupata sisi nguvu kwamba na sisi tunatajwa kufanya kazi ya dini. Pia alikuwa ni jasiri katika masuala ya dini sana. Tulikuwa tukitembea naye katika hadhara za usiku za mchana, saa ingine tunapigwa na mvua alafu hawaondoki. Sasa sisi hatusubutu tena kuondoka, maana leo wanapigwa na mvua hawaondoki, na sisi tunakaa hapo hapo mpaka mwenyewe ndio anakimbia. Kwa hiyo ni watu wa kukumbukwa sana. Pia wamesimamia kazi ya dini. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nasla yao iendelee kufanya kazi. Ni viwanda vikubwa wameviacha ambao vinaendelea moja kwa moja mpaka itaanguka dunia. Sifa zao ziko sehemu mbalimbali, tembea unazikuta. Amejaribu kupita katika sehemu za Afrika Mashariki nakuta majina yao yapo ya kazi ambayo walifanya. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haula hii iendelee miaka na miaka, watakaokuja warithi kazi kama hii. Pia alikuwa ni shujaa. Siku alikuwa kila chakula, kuna watu ambao kila chakula alafu anaacha anaondoka, basi anapata adhabu hapo naye hali jana ya kula chakula kule, anasema ukiondoka umekuja ile nguvu ya watu wanakula pale. Sasa mnakula, unaona mtu anachomoka, mtu anachomoka, basi anapata adhabu na yeye anafanya nini? Haendelee, tumekuja kikao. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi mambo ya kukosa. Akiona jambo likiwa vizuri mkala mpaka mwisho, basi mtakula naye mpaka na nyinyi mnamaliza, ndio mnamaliza naye pamoja. Mwenyezi Mungu aweke mapema ya peponi pamoja na mashehe wengine. Wa ila huna, wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, tumepata mawaidha nzuri kabisa kwa mashehe wetu, na hapa tunakuwa tumefika mwisho wa shughuli yetu, lakini ni vyema kama wenyeji wa shughuli tuwashukuru japo kwa kusema tunawashukuru. Pengine tunaweza tukawa hatuna neno zuri la kusema katika kuwashukuru. Bwana mkubwa mmoja katika wale wakubwa wale wanaosema vizuri alisema, wala aiba fi ma'rufihim illa annahu yubayinu ajza shakirina an shukuri. Kachukua maneno haya wakayaweka kwenye mlango ambao unajulikana maarufu kama taakidu madhi bima yushbihu dhamma wa aksar, kwamba hakuna kasoro yoyote katika wema waliofanya. Ukiona hivyo utaona kama linakuja sasa kasoro ambayo ni kidogo, lakini kumbe inaongeza uzuri. Hakuna kasoro yoyote katika wema waliofanya, ila annahu yubayinu ajza shakirina an shukuri, isipokuwa linadhihiri ni kwamba inashindikana kwa wanaoshukuru, vipi wanashukuru, inashindikana kwa sababu mema ni mazuri na ni mema. Kwa mashehe wetu wametufanyia mema mazuri.
Lakini na nyote mliohudhuria mmefanya wema. Kwa sisi kama familia ya Alhaji Sheikh Abdulmuhsin Kitumba, lakini kama wanafunzi wa Alhaji Sheikh Abdulmuhsin Kitumba, tunawashukuru sana na tunakuombeni Mwenyezi Mungu aliweke hili katika mizani ya mema yenu na sote atujalie tuwe miongoni mwa wale watu wema. Kwa hiyo mwisho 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 kabisa, hatima tuna hatima, Sheikh, tunaomba utufungie kwa Fatiha ili mambo mengine yanayoandaliwa yaendelee.
فاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاغفر لنا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
Na sasa nimebaki jambo moja, utaratibu uliokuwepo baada ya hii, kuanzia hapa, tunaomba kurudi kwa ajili ya usalama wa ndugu zangu, ila watu wazima wote watabaki pale walipo, na pengine wataonyeshwa sehemu.